Kwa jina naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Zauda Mohamed ambaye ni mkuu wa usalama Barabarani mkoa wa Morogoro. Tupo katika doria katika barabara zinazounganisha wilaya. Katika wiki hii tumefanya doria kuanzia Morogoro kufika wilaya ya Ruhembe, lakini tukaendelea Kilombero, Malinyi hadi Ulanga. Na leo hii tuko hapa Mlimba katika wilaya ya Kilombero tukiendelea na ukaguzi wa barabara kuu, lakini pia kutoa elimu kwa makundi mbalimbali. Tumekuwa tukitoa elimu ya usalama Barabarani kwa makundi yote yanayotumia barabara, tukianza na kundi lile la watembea kwa miguu, lakini pia tumewafikia waendesha pikipiki, madereva wa vyombo vya moto hasa wa mabasi na magari mengine, lakini pia tumetoa elimu kwa waendesha pikipiki na wanaotumia vifaa vile vya mashambani, waendesha matrekta na pawatila, matumizi sahihi ya barabara. Na katika ziara hii nikianza kwa kundi hili la waendesha pikipiki, tumetoa elimu katika sehemu hii ya Mlimba. Tumewafikia eneo la stendi, tumewafikia waendesha pikipiki. Kikubwa tulichokuwa tunawasisitiza ni matumizi sahihi ya kuendesha pikipiki. Kabla hawajaanza kuendesha pikipiki, wanatakiwa wawe katika hali nzuri kiafya, wasitumie vilevi. Lakini pia tumewaelekeza matumizi ya wanapokuwa barabarani waweze kuonekana wakati wote, na kuonekana watawasha taa, lakini vile vile watavaa reflector waweze kuonekana. Lakini pia tumewasisitiza matumizi ya kofia ngumu ili kupunguza madhara endapo ajali itatokea. Lakini pia tumewasisitiza matumizi ya sahihi ya barabara kwa kufuata sheria zile za usalama Barabarani. Wanapopita eneo la makazi waepuke kuendesha mwendo kasi, lakini na upakiaji sahihi wa abiria na mizigo. Kumekuwa na changamoto, baadhi yao wamekuwa wakipakiza mizigo mikubwa kiasi kwamba hata wao wenyewe wameshindwa kuona nyuma kwa kutumia vioo vile vya side mirror, na mara nyingi wanapoguswa na chombo kingine wamekuwa wakipata ajali na madhara yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo katika elimu ile tumefundisha mambo yote, lakini kikubwa zaidi tumewapa fursa kwamba sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau wengine wa usalama Barabarani, wenzetu wa TRA, LATRA, NIDA, wenzetu wa makampuni ya bima, tutawafikia kwa kuwapa elimu ya matumizi sahihi ya barabara, na elimu hii tutaitoa bure, na tumekubaliana kuanzia mwezi wa 8 tutaitoa elimu hii katika eneo hili la Mlimba. Na kwa upande wa vyombo vya moto tumefanya ukaguzi vya vyombo vya moto. Tumeanza na mabasi na magari ya abiria, lakini kikubwa zaidi tumewafikia magari yale yanayobeba wanafunzi, magari ya shule. Tumekagua hivyo vyombo na kuona mapungufu mbalimbali yaliyokuwepo katika vyombo hivyo na kuweza kuelekeza warekebishe. Tumewapa muda waweze kurekebisha na walete tena tuvikague.
Sawa sawa. Wito kwa wadau wa usafirishaji.
Asante sana. Natoa wito kwanza kabisa kwa madereva kuzingatia sheria za usalama Barabarani.
Ndio.
Wakati wote wanapoendesha vyombo hivi vya moto wazingatie michoro iliyopo barabarani, lakini alama sehemu ambapo kuna maelekezo kwamba wasizidishe mwendo, wasizidi labda kilomita 50 kwa saa, basi wafanye hivyo.
Ndio.
Lakini vile vile nitoe wito kwa madereva waepuke kuovertake. Wanapo overtake basi wazingatie zile kanuni za kuovertake. Wa overtake sehemu ambapo ni salama, lakini wazingatie michoro sehemu ambapo kuna kona au michoro iliyo kwenye katazo la kuovertake wasifanye hivyo. Kama unavyojua ajali za barabarani nyingi zimekuwa zikisababishwa na sababu za kibinadamu. Sababu hizo ikiwa ni ulevi kwa madereva, madereva wakiendesha gari wakiwa wametumia kilevi, lakini mwendo kasi, kuovertake vibaya na matumizi ya simu. Hayo yote tumewakumbusha. Lakini nitoe wito pia kwa abiria. Abiria nitoe wito kwa kupaza sauti pale wanapokuwa katika vyombo vya moto na wanapoona vitendo vya ukiukwaji wa sheria vinafanywa na madereva. Wanaendesha mwendo kasi, wana overtake vibaya, basi watujulishe. Lakini pale gari linapoharibika basi watujulishe. Tumewapatia namba za simu na tumewaelekeza namna sahihi ya kutoa taarifa.
Ndio.
Unapotoa taarifa lazima uelezee uko kwenye chombo gani na wakati huo uko eneo gani na mnaelekea wapi, basi na sisi tuweze kuchukua hatua kwa wakati.
Lakini nitoe wito pia kwa watembea kwa miguu, hasa wazazi na walezi. Nitoe wito wawalinde watoto. Kumekuwa na watoto wanaachiwa wanatembea barabarani bila uangalizi. Basi ni jukumu letu sisi wazazi na walezi kuhakikisha watoto na kundi hili ambalo halijiwezi linalindwa kwa kuwafuatilia nyendo zao na kuwaelekeza namna sahihi ya kutumia barabara.
Kiujumla tunasema tunashukuru sana kwa ujio wa jeshi la polisi hapa Mlimba, zingatia mkuu wa kituo pamoja na OCS. Jana tumekuwa pamoja nanyi, mmetupa mafunzo mengi mazuri ambayo tulikuwa tujui, hususan masuala ya bima, masuala ya kukata bima SUMATRA na kulipia kodi TRA. Lakini kitu ambacho tumejifunza zaidi ni upatikanaji sana wa leseni. Naona zoezi la leseni, madereva wengi walikuwa wana leseni na wameahidi kwamba watatekeleza mafunzo kwa umoja wa ushirikiano wa jeshi la polisi. Tunashukuru tumepata fursa kwamba mpaka mwezi wa 8 mafunzo yatakuja kufanyika hapa. Hizo ni jitihada za OCS kwamba atatuletea watu walimu kwa ajili ya mafunzo hayo, na naamini haya itakuwa ni moja au chachu ya kutokupunguza ajali hapa, ajali za barabarani hususani kwenye jimbo letu la Mlimba na wilaya yetu ya Mlimba. Kwa hiyo kuzingatia hayo, hatuna neno sana na zaidi ya shukrani, na tunaomba utekelezaji huo ufanyike hasa kwa upande wangu wa madereva, na wameahidi kwamba watashirikiana nasi. Kwa hiyo kupitia ile, kwa sababu zoezi lishaanza, tulianza, alikuja hapa mkuu wa kituo na alituletea mkufunzi wiki moja, mafunzo yalifanyika. Naamini hata zile ajali za kizembe zimepungua kwa kiasi chake, lakini huko tunakokwenda itakuwa zaidi, kwa sababu tutapata leseni mwezi huo wa 8 na tutapata mafunzo mazuri ambayo yatakuwa ni dira na kwa ajili ya watembea kwa mguu, watembea kwa baiskeli na vyombo vya moto wote, hususan madereva bajaji, pikipiki na magari kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, sisi tunakuahidi sisi kama Mlimba tutazingatia RTO tutazingatia hilo kwa usikivu, na naamini nitasimamia vizuri vijana wangu, nitawasimamia mpaka zoezi hili likamilike huo mwezi wa 8. Ila tunaombeni tu mjitahidi kutuletea mafunzo kwa walimu wazuri. Na shukrani zetu zingine nilikuwa naomba kama sisi vijana hapa bajaji na bodaboda hapa kijiweni hapa, hichi kijiwe ni kikubwa sana cha Rose Garden. Msisite sana kutokuja hapa. Ila kwa taarifa yoyote kama kuna tatizo naomba tuwasiliane na tuondoe ile hali ya kuogopa mapolisi. Kwa sababu polisi wote walikuwa tunakimbia, ikitokea kuna tatizo kidogo tunakimbia tunajificha, kumbe hatukuwa tujui. Kumbe polisi ni ndugu zetu. Kwa hiyo tutatoa ushirikiano mzuri, na naamini mkuu hapo mmetuletea mkuu ambaye kwa kweli anatuletea semina kila wakati. Haya mambo hayakuwepo kabisa huko nyuma. Unaona? Kwa hiyo kuzingatia hilo, naamini vijana wangu saizi hata wakimuona afande traffic hapo yupo wala hawana shida, kwa sababu wanaamini.
Kwa jina naitwa Hassan Hamidu Mzigo, mkazi wa Mlimba, mfanya kazi wa BF.
Yeah.
Naendesha bodaboda stendi Mlimba. Kiuhalisia kwamba tunashukuru sana kwa ujio wa RTO walivyokuja Mlimba.
Yeah.
Kwanza tunasema kwamba hakuna mtu ambaye alikuja kama huyu mama. Katuletea changamoto kubwa ambayo yenyewe kwetu itakuwa ina mafanikio mazuri kutokana na wamekuja na kutoa elimu ambayo kuhusu habari ya mafunzo ya usalama barabarani. Kwanza ametuletea elimu ili tujue utambuzi kati ya waendesha vyombo vya moto na waendeshaji, ili sasa tuweze kupata update kwamba kuweza kwenda kupata mafunzo ili tuweze kila mmoja aweze kumiliki leseni, kupunguza ajali barabarani. Kwa kweli kwanza tunaweza tunamshukuru sana, unaona huyu mama jinsi alivyokuja RTO wa mkoa wa Morogoro.
Sawa.
Pili, ushirikiano kutokana na Blandina mwenyewe jinsi gani tunavyoishi naye, unaona, ambayo kutokana na mahusiano yetu na yeye na hatutaki kumwangusha. Tunaomba kama mama alivyoahidi, tunaomba mwezi wa 8 mama aweze kufika atuletee wale wa mafunzo usalama barabarani ili tuweze kwenda kusoma. Hatutaishia kwamba kusoma kwa sababu nilisoma darasa lililopita kwamba tunapata kwamba kila unapoenda, kwa sababu kwamba mwanzo tulikuwa tuna barabara za juu, sasa hivi tuna barabara za juu. Kwa hiyo kila mwaka mabadiliko yanapatikanika. Kwa hivyo vitu ni mojawapo ambao tunatakiwa kwamba wana Mlimba tujitokeze kwa wingi ili tuweze kwenda tukapate mafunzo ya usalama barabarani.
Wito kwa bodaboda na waendesha vyombo vya moto ambao mnapatikana Mlimba, unatoa wito gani?
Mimi wito wangu naomba kwamba tujitokeze kwa wingi ikiwezekana, kwamba ni mpaka yeye mwenyewe kwamba aweze ashangae kwamba tujae karibuni, kama ni darasa, kama ni Rose Garden, watu wajae mpaka yeye waone kwamba ajue kabisa kwamba kweli watu wa Mlimba wamenikubali.
Ili kila mmoja awe na mafunzo ya usalama barabarani ili tuweze kupunguza ajali, tusiwepo kabisa na ajali Mlimba.
Sawa. Na kwa namna gani mnashirikiana na kituo cha polisi Mlimba hususan mkuu wa kituo?
Mkuu wa kituo kwa kweli tunashirikiana naye vizuri sana. Yaani kwa kweli hatuwezi tukazungumza kitu chochote kwa sababu kwanza anapenda kwanza kufika hata kwenye vijiwe. Saa nyingine anakuja anatoa elimu. Na hata kama endapo unatoka hapo ukiwa na tatizo pale ambao kupitia labda ya masuala imetokea tatizo labda la usalama barabarani. Yeye mwenyewe kwanza cha kwanza anakupa elimu, pili yani tunasema kwamba yani hata kama endapo ataondoka sijui kama tutampata mkuu wa kituo kama huyu mzee.
Sawa.